Hebu jiulize, wewe ulianza lini kuiona picha ya mtoto huyu? Nadhani ni muda mrefu sana. Lakini hata ungewauliza mababu zako, nao wangekujibu, mjukuu wangu, hata sisi tulianza kuiona picha ya mtoto huyu tukiwa wadogo sana. Nadhani picha hii hata sisi tumeikuta, hatujui lolote kuhusiana na picha hii. Kwa hiyo ni ukweli ulio dhahiri na usiopingika kwamba mtoto huyu kwa sasa si mtoto tena na tayari ameshakuwa mtu mzima. Tena cha ajabu na cha kushangaza kilitokea mnamo mwaka 1998. Mtoto huyu alifungua mashtaka na kuishtaki kampuni ya Vestline Baby Powder. Naomba sasa nikusimulie maajabu na siri iliyojificha nyuma ya picha ya mtoto huyu. Mimi ni actormasunzu na hii ni The Real Story. Najua wengi tumeitumia powder hii aidha kwa kupenda ama kwa kutokupenda, lakini tulipakwa na wazazi wetu enzi tukiwa wadogo sana. Poda hii tulipakwa makwapani, tulipakwa pembezoni, katikati ya miguu, mapajani na hata sehemu za siri. Lengo kubwa ilikuwa tu ni kuhakikisha hatubakiwi na jasho au majimaji katika viungo vyetu vya mwili, ili kutuepusha na bakteria hatari wanaoweza wakauzuru mwili. Hilo ndilo lilikuwa lengo la wazazi wetu kutupaka poda hii. Lakini hata mpaka leo hii wapo watu wazima wengine ambao bado wanaitumia poda hii, si mabinti tu, bali hata wanaume wapo ambao bado wanaendelea kuitumia poda hii. Sasa kuitumia poda hii si vibaya, lakini lengo langu leo ni kukuhusia na kwa kukueleza siri iliyopo katika picha hii, picha ya mtoto huyu. Sasa hii ni The Real Story na mimi ni actormasunzu. Nicolaus Estinude kule Italy wanamtambua kama Nude. Nadhani kwako wewe leo ndo itakuwa mara yako ya kwanza kumtambua tena kwa majina yake yote matatu. Sasa hapa nitamfupisha jina na kumuita Nude, ila majina yake rasmi ni Nicolaus Estinude, kijana kutoka Italy ama mtoto kutoka Italy. Sasa picha ya mtoto huyu ni maarufu sana duniani kote na inapatikana tu katika bidhaa za Vestline Baby Powder. Mtoto huyu alizaliwa mnamo mwaka 1933 tarehe 26 ya mwezi wa 9 na kwa sasa ana miaka 89. Picha hii ilipigwa mwaka 1936 tarehe 26 ya mwezi wa 9. Kipindi hicho Bwana Nude ndio alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, yaani kibongobongo tungesema ni birthday. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Bwana Estinude au Nude, na ndiyo kwa mara ya kwanza Nicolaus Estinude akapigwa picha hii. Kampuni ya cosmetics ijulikanayo kama Vestline Baby Powder kipindi hicho ndiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa imefunguliwa huko nchini Italy, ambako mpaka sasa ndiko makao makuu ya kampuni hii ama ya bidhaa hizi za Vestline zinapatikana huko. Sasa kipindi Bidhaa hii au poda hii inatengenezwa kwa mara ya kwanza, wahenga ukiwauliza watakuthibitishia hili kwamba poda za kipindi hicho zenyewe zilikuwa hazina kabisa picha pale mbele. Picha hii unayoiona ya mtoto huyu ilikuja kuwekwa baadaye. Sasa kipindi hiki ambacho poda hizi zilikuwa zikiuzwa na zilikuwa hazina soko sana kule nchini Italy, kwani brand ilikuwa sio kubwa sana. Kampuni ikajiuliza na kuumiza maswali na kukaa chini. Suluhisho waliolipata wakagundua ni kwamba inatakiwa angalau waweke picha pale mbele, picha ya mtoto mdogo mwenye muonekano mzuri itakayoweza kuwavutia wateja wakiiona waweze kuinunua. Lakini poda hiyo waliamini pia itapendwa na watoto wadogo, kwani watakapokuwa wakiona picha ya mtoto mwenzao watakuwa wakijihisi kama ni wao. Sasa alikuwepo kijana mmoja ambaye ndiye alikuwa graphic designer katika kampuni ya cosmetics ya huko nchini Italy ya Vestline Baby Powder. Kijana huyo alikuwa akiitwa Lamek Motus. Lamek Motus huyu kipindi hicho ndio alikuwa ametoka kuhitimu chuo kikuu na akawa amepata tu ajira ya kujitolea. Alikuwa ni mtu ambaye ameenda kujitolea katika kampuni hiyo. Sasa alikuwa bado hajaajiriwa permanent, yani kuajiriwa ajira ya muda mrefu. Hakuwa na mkataba wowote kijana huyu. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa akifanya maajabu na mambo makubwa katika kampuni hiyo. Alikuwa akiyafanya mambo kwa bidii ili kampuni iweze kumpenda na mwisho wa siku wampe ajira ya kudumu. Sasa Lamek alipoona suala hili la kuitafuta picha ya mtoto huyo, yeye akaahidi kwamba siku ya Jumatano atakuja na picha nzuri ya mtoto mdogo itakayofaa katika kuwekwa kwenye poda hiyo. Basi kampuni kwa sababu ilikuwa imeshaanza kuweka imani juu ya Lamek, wakamwamini Lamek na kumwambia, sawa Lamek, basi tupatie hiyo picha unayoisema hiyo siku ya Jumatano. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, wakati Lamek akitoa ahadi hii ilikuwa ni siku ya Jumatatu na walikuwa wamebakiwa na siku moja tu ili Lamek aweze kuitekeleza ahadi yake. Siku hiyo ya Jumatatu basi bwana Lamek aliachiwa aweze kurudi nyumbani mapema sana ili aweze kuipata picha hiyo. Lamek alirudi nyumbani, alijitahidi kutafuta picha na kutafuta mtoto yoyote aweze kumpiga picha, picha itakayokuwa nzuri, lakini kwa bahati mbaya, maskini ya Mungu, hakuweza kuipata picha hiyo. Siku ya Jumatatu ikapita. Siku ya Jumanne ilipofika pia Lamek alijitahidi sana kutafuta picha. Akapata picha moja ya mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Nandos. Mtoto yule alikuwa ni mtoto wa umri wa miaka 12. Rafiki zake Lamek walipoiona picha ile walicheka sana na kumwambia Lamek, yani umeukanyaga moto tena kwa miguu peku. Ukienda na picha hii bosi hatokuelewa, kwani picha ya mtoto huyu ni mkubwa sana na picha inayotakiwa ni ya mtoto mdogo angalau asizidi miaka 4. Basi Lamek akazidi kuchanganyikiwa na kujutia kwa ahadi aliyoiahidi katika kampuni hiyo, kwani Lamek aliamini kwa yeye kutotimiza ahadi aliyoiweka basi atajipunguzia uaminifu mkubwa katika kampuni hiyo. Lamek akiwa na mawazo sana. Siku moja Lamek akiwa amepanda usafiri wa umma kuelekea kazini, alifika kwenye kituo kilichopo karibu kabisa na kampuni ya Vestline Baby Powder kule Italy. Alishuka katika kituo kile akiwa anaelekea kazini taratibu katika kampuni hiyo akiwa hana picha na anawaza atamweleza nini bosi wake, kwani yeye alimwahidi na bosi alisitisha kuwapa kazi watu wengine kwa kujua kwamba tayari picha inakuja, picha nzuri kutoka kwa Lamek. Sasa Lamek akiwa taratibu anatembea, mara ghafla aligongana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mpiga picha. Kijana huyo au kameramani huyo alikuwa yupo kwenye baiskeli ya miguu miwili.
Walipogongana, kijana yule alidondoka chini na furushi alilokuwa amebeba picha lote likadondoka chini na picha zikazagaa chini ovyo ovyo. Lamek alijutia kwa alichokifanya na alianza kumuomba radhi bwana yule. Sasa mpiga picha huyo ndiye aliyekuwa amempiga picha Bwana Nude au Nicolaus Estin Nude kipindi cha siku ya birthday yake. Sasa bwana huyu, na kurudisha nyuma kidogo, baada ya kumpiga picha Nude, wazazi wa Nude walikuwa wakihitaji picha hiyo, na picha hiyo ilikuwa imechanganyikana katika picha zile. Kwa hiyo siku hiyo ndio alikuwa akienda kuwasambazia wateja wake picha zao ambazo aliwapiga siku chache zilizopita ili aweze kupata ujira wake. Basi kameramani yule kwa haraka alizokuwa nazo akamwambia usijali, walisaidiana kuokota zile picha. Lamek naye alikuwa ni kijana mwenye roho nzuri, alimsaidia kameramani yule kuokota picha zake. Hatimaye picha zikawekwa kwenye begi na kameramani yule akaanza kuchanga zake baiskeli mdogo mdogo akielekea kwa wateja wake ili akawape zile picha. Sasa wakati mtu yule amefika mbali, Lamek alifanikiwa kuiona picha moja ambayo bahati mbaya mpiga picha yule alikuwa ameisahau. Licha ya kwamba picha ile ilikuwa imetizama chini, ilikuwa haionekani picha iliyopo pale, bali picha ilikuwa inaonekana kwa nyuma, upande wa nyuma wa picha. Lamek kabla hajaiokota picha ile alijitahidi sana kumuita mpiga picha yule, lakini mpiga picha yule hakusikia na alikuwa bize kuwawahi wateja wake, kwani ilikuwa ni asubuhi sana. Lamek taratibu aliisogelea picha ile na kuiokota. Alipoigeuza picha ile, Lamek aliiona ni picha ya mtoto. Alipoiona ile picha ya mtoto, pale pale likamjia wazo Lamek kwamba aichukue picha ile na aipeleke katika kampuni ya Vestline Baby Powder, awaambie picha aliyoipata ni ile, kwani alikuwa akihofia kwenda mikono mitupu, itakuwa ni fedhea na aibu kwake. Basi Lamek ingawaje hakuiamini picha ile, ila aliichukua picha ile na kuipeleka katika kampuni ya Vestline Baby Powder. Kila mtu aliyeiona picha ile alifurahi na kutabasamu na kusema sasa kampuni yetu inaenda kupata mafanikio kupitia bidhaa ya Vestline Baby Powder. Picha ilipomfikia bosi, bosi alimtizama Lamek kwa mshangao na kumwambia Lamek, subiri mkataba wako wa ajira, na sasa ninakwenda kukupa ajira ya kudumu katika kampuni hii. Lamek hakuamini masikio yake. Lamek hakuamini anachokiona. Ni sawasawa na bahati ya mtende kuotea jangwani. Sasa hii ni The Real Story na mimi ni actormasunzu. Tuendelee kusikiliza story. Bosi wa kampuni ya Vestline Baby Powder alifurahi sana alipoiona picha ile, na mara moja zikaanza shughuli za kuichapisha picha ile na kuiweza kuiprint, kuifanyia package katika chupa hiyo ya Vestline Baby Powder ambayo ilikuwa kipindi hicho bado haijakuwa na picha. Sasa picha hii, ndugu mpenzi msikilizaji, ndiyo ilikuwa picha ya yule mtoto Nicolaus Estin Nude au Bwana Nude wa uko Italy. Unaambiwa kila aliyeiona bidhaa ile alifurahi sana baada ya poda ile kuingia sokoni. Wateja waliinunua sana, watu waliifurahia sana. Hiyo ilikuwa ni baada ya miezi kama 8 tangu picha ile imeanza kufanyiwa processing katika kiwanda hicho cha Vestline Baby Powder, mpaka bidhaa ikaja kukamilika, mpaka wakaja kuiweka picha katika style wanaoitaka wao. Picha ikaja kuamini, bidhaa ikaja kuingia sokoni na picha ile ikawa tayari imekuwa printed. Watu waliipenda, wamama walinunua sana poda hiyo kwa ajili ya watoto wao, lakini ilifika kipindi hata watu wazima walianza kuipenda poda ile. Wengine walikuwa addicted kabisa na poda ile, wakawa hawataki poda yoyote isipokuwa Vestline Baby Powder. Basi bosi wa kampuni ile Akazidi kumfurahia Lameck na kumuona Lameck amekuwa kama mkombozi katika kampuni yake. Sasa siku zilizidi kwenda, kwa kuwa familia hii ya kina Nicolaus Estin Nude wao walikuwa ni masikini na mafukara sana. Kiukweli kwa wao ilikuwa ni ngumu sana kuinunua na kuipata poda hiyo. Ndio maana walichelewa sana kugundua kwamba picha ya Estin au Nicolaus Estin Nude ipo katika chupa hiyo na inatumika pasipo ruhusa yao. Miaka ilizidi kwenda. Kwa bahati mbaya, wazazi wa Nicolaus Estin Nude walifariki katika ajali ya basi ambayo ilitokea pale Italy katika mji ujulikanao kama Rome. Pale Rome ndiko ambako ilitokea ajali kubwa na wazazi wake Nicolaus Estin Nude wakapoteza maisha wote wawili. Siku hiyo Nicolaus Estin Nude alikuwa ameachwa nyumbani na bibi yake. Basi msiba ulipita, Nicolaus Estin Nude au Bwana Nude akakabidhiwa, kipindi hicho akiwa mtoto mdogo sana, alikabidhiwa kwa bibi zake na wao wakaanza kumlea. Miaka ilizidi kwenda, miaka ikaenda, ikaenda na ikaenda. Ilipofika mwaka 1998, kilikuwa ni kipindi ambacho Nicolaus Estin Nude alikuwa ana umri wa miaka 65. Kipindi hicho Nicolaus alikuwa tayari ameshakuwa mwelewa, amesoma na elimu yake. Alikuja kugundua kwamba ile picha iliyopo katika bidhaa ya Vestline Baby Powder ni picha yake yeye akiwa mdogo. Alipowauliza bibi zake wakamwambia na wao hawajui, lakini ni kweli picha ile ni ya kwake, kwani alilinganisha na picha zingine ambazo zilikuwa zipo katika albamu ambayo waliitunza kipindi kirefu sana. Bibi yake akampa simulizi moja, akamwambia Nicolaus Estin Nude kwamba picha hiyo ilipotea siku ambayo mpiga picha alikuwa akiileta, kwani kwa maelezo ambayo walipewa na mpiga picha miaka ile, mpiga picha huyo alidai kwamba kwa bahati mbaya picha hiyo inaweza ikawa ilidondoka wakati yeye alipogongana na kijana mmoja huko barabarani. Lakini mpiga picha yule inasemekana alimpiga Estin Nude picha nyingine tena ambayo haikufanana na ile. Kwa picha zile zilikuwepo kwenye album. Basi Bwana Nude alipoipata stori hiyo alikasirika sana, na mara moja akaanza taratibu za kufungua mashtaka kwa picha yake kutumika kibiashara pasipo na idhini yake wala idhini ya familia yake. Mimi ni actormasunzu na hii ni The Real Story. Naomba uendelee kunisikiliza ndugu mpenzi msikilizaji, naona umetega masikio yako na nadhani sasa utakuwa umeshaanza kupata imagination kwamba picha hiyo uionayo katika chupa hiyo ya Vestline Baby Powder, huyo sio mtoto kama unavyomchukulia wewe, ni mtu mzima sasa, ni babu kabisa. Kampuni hiyo baada ya kushtakiwa ilipewa adhabu ya kumlipa Bwana Nude au Nicolaus Estin Nude pesa za Kimarekani ambazo kwa Tanzania ilikuwa ni sawa na bilioni 3 na milioni 85 kama malipo ya kutumia picha hiyo bila ruhusa ya mwenyewe. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia, mimi ni actormasunzu na hii ni The Real Story. Kufikia hapo, stori yangu au stori hii kwa siku ya leo ndiyo imeishia hapo. Nadhani tayari umeshapata ukweli, na kwa sasa utakuwa ukiiona bidhaa ya Vestline Baby Powder, ukimuona mtoto huyo umuonaye katika picha, unatambua kabisa kwamba huyu si mtoto na ni tajiri mkubwa sana huko Italy, kwani zile pesa zilimfikisha mbali sana. Sina mengi, hii ni The Real Story.
Na mimi ni actormasunzu. Usichoke kuifuatilia The Real Story, nitazidi kukuletea stori za ajabu na za kushangaza ambazo wewe katika hali ya kawaida hukuwahi kuzifikiria. Asante sana.